Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Karibu kwenye nangu na Ricardo Momo tupigana story namna ambavyo wameona mashindano ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Wananchi Young Africans haikuwa bahati nzuri kwao. Ni kama gundo la Man City limewadondokea. Wamepoteza mchezo tatu mfululizo wakiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal, wamepoteza kwa bao 2-0, lakini Simba Sports Club kwa Mkapa toki mtu baya ubwela wameshinda bao 1 dhidi ya Bravos ya kule nchini Angola, mkwaju wa penalti wa Jincha ya wa amewafanya Simba kuwa na alama 3 kwenye msimamo wao, nafasi ya pili, Constantine ikiwa nafasi ya kwanza na alama 3. Lakini upande wa Young Africans huku mambo kidogo sio mazuri. Al Hilal alama 3, TP Englebert Mazembe alama 1, Somali alama 1, Young Africans akiwa anaburuza mkia na alama 0. Lakini atazungumza kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme, kulikoni? Ricardo, tuko vizuri?
Namshukuru Mungu, hali mzuri, niko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tumeona Champions League, wananchi gundo limeendelea kuandama, mechi tatu mfululizo wanapoteza nyumbani. Watu wengi walidhani Yanga mchezo wa Al Hilal ndio mchezo wa kuwarudisha kwa namna ya ubora wao, lakini walichokiona ni tofauti. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani na nini unachokiona kwenye kikosi cha Young Africans kinachowasumbua licha kuwa wana wachezaji wenye quality kubwa?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, isipokuwa kuna wakati una timu unakutana nayo inakuwa inakwenda, wanasema inakwenda extra zaidi kimkakati, kwa sababu Al Hilal ina quality kama ilivyokuwa na Yanga. Al Hilal ina uzoefu zaidi kuliko Yanga katika mashindano. Kwa watu labda wasichokifahamu, Yanga ndio kwanza mwaka jana aliweza kuvunja rekodi ya miaka 20 na kitu. Miaka 20, kitu kama 26, 26, si ndio hivyo? 26 ama 25 ya kuingia robo finali kwenye Champions League. Hebu angalia ni distance ya miaka mingapi? Shama mzuri eh? Yanga kuna rekodi nyingi ameanza kuzifanya barani Afrika misimu miwili nyuma, ambazo hizo rekodi Al Hilal washafanya toka huko, toka miaka huko, miaka kenda huko Al Hilal hivyo vitu anavifanya. Al Hilal ina uzoefu kuingia group stage miaka na miaka, wazoefu kucheza robo finali miaka na miaka, wamecheza nusu finali zaidi ya 2 mpaka 3. Ni wazoefu wamekutana na timu kongwe barani Afrika ambazo wamefungana nazo. Mara ya mwisho nafikiri misimu miwili nyuma Al Hilal alikuwa kundi moja na Mamelodi, Al Ahly wao na ile timu ya kutoka Cameroon inaitwa Cotton ile, bila shaka yani ni Coton Sport inaitwa kutoka Cameroon. Na kwa bahati mbaya walikuwa chup chup Al Hilal kwenda robo finali. Tena robo finali ambayo itakayoendelea na Mamelodi wamtoe Al Ahly, ifahamu vizuri. Lakini walikosa penalty mechi ya mwisho dhidi ya Mamelodi, wakaenda sare, wakafunga bao 3 na Al Ahly wakatolewa kwenye mashindano. Lakini hajatoka kwa kinyonge, wametoka kwa tofauti ya pointi 10 tu, yani walikuwa na pointi 10 tu, wao wamezidiwa pointi 1 na Al Ahly, 10 kwa 11. Angalia uimara kiasi gani wa hiyo timu na mwalimu akiwa ni Ibenge. Kwa maana yake Yanga kucheza timu nyepesi kama watu wanavyodhani. Yanga wamecheza timu ngumu katika mashindano, na ugumu wake umejionyesha pale makosa yalipofanyika, Yanga alipoadhibiwa. Mfano kama goli la kwanza umeona movement ilivyoanza nyuma kwa washikaji, mjipanga vizuri, tulivu, hakuwa na pupa, ikatiwa kwenye nafasi. Yani ile maana yake inatiwa kwenye nafasi, tugombaniane maana yake. Yani inaitwa 50-50 kwamba winga na sentafu mwenye ubavu shamzuri kweli. Baka alizidi kasi, si ndio? Lakini kuzidi kasi mshikaji akasema mimi nitakuzidi kwenye ubavu. Kwa Baka kama anavyofanyaga, nitanie ndani nianze nipige makofi. Kwa mambo akasema wewe hautani hapa. Kamtoa kidogo tukakubali, kachukua katuliza, kafanya utulivu, ka place pale. Makosa kama yale huwa yanafanyikaga hata kwenye ligi yetu. Lakini yule ambaye mfano Baka ndo anafanya makosa, lakini yule striker anakosa utulivu kama alikuwa na ule Koulibaly. Aidha atasikia kapiga nje mara kambua Diarra, ushafahamu, lakini jamaa kaleta utulivu na kafunga lile goli. Kwa maana yake inaonyesha kwamba hapakuwa na performance mbaya kwa Yanga, bali wamekutana na timu yenye ubora kama wao na uzoefu zaidi kuliko wao, na timu kubwa barani Afrika na ina rekodi katika mashindano.
Hajakuwa mabingwa lakini wana rekodi nzuri katika mashindano. Shamba mzuri. Kwa hiyo ndio maana yale madhaifu yao Yanga ambao waliwafanya kila siku kama wanavyofanya, wale wameweza kuwatumia na kupata ushindi wa magoli 2-0. Moja udhaifu kuto kutumia nafasi vizuri. Unajua katika mchezo kama hii mikubwa, unasema crucial game, mechi ngumu, mara nyingi nafasi zinakuwa chache. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana. One chance, one goal. Ukisubiri upate 10 haitotokea nafasi. Na ndio maana Al Hilal walionyesha hicho kwamba nyinyi mmepata nafasi hamkuzitumia, sisi nafasi chache tumepata. Nafikiri wameenda golini kwa Yanga si mara 4 si 5, lakini zile chances za clear kabisa zilizopata ni mbili tu, na zote pamoja wametia kambani. Yanga wamepata nafasi takriban kama tatu mwanzo mpira ulivyoanza, mashindano kuzitumia, na baadaye kidogo ile nani Musonda uweze kumlaumu kapiga kichwa post. Kwa hiyo unapocheza na quality mwenzo wako unatakiwa ujue kutumia nafasi zako, na wakati mwingine unatakiwa ujue kuheshimu. Yaani wakati mwingine uheshimu vipi? Ukishaona kwamba mpinzani wako amekuja na plan kwamba sasa njoo kuwa mjanja. Kwa nini ananiambia nije? Kwa sababu ni mchezo wa kwanza unajua. Mchezo wa kwanza haijakatazwa kugawana point. Yaani haijakatazwa. Usiangalie mimi nipo nyumbani nipo wapi. Usiforce kwamba lazima nipo nyumbani nipate ushindi tu. Huo mchezo wa kwanza. Ningependa zaidi ile siku ile baada ya kuona kwamba mambo yashakuwa magumu kwa Yanga, wao ndio itakiwa nao sasa nao sawa kwa nyumbani, hebu wapeni mpira wao. Kwa hiyo ushajaribu kuwafungua imekuwa ngumu, si ndio? Kuna wakati hebu jaribu chukueni nyinyi mpira sasa. Sisi tukae nyuma tuangalie plan namba 2 itafanikiwa ifanikiwe. Lakini bado akaendelea kulazimisha kwa sababu najua ile motisha mashabiki, yani wasemaji wao, viongozi jua ni muhimu pointi 3. Mwisho wa siku hiyo ametokea kuwatokea. Ila bado wenyewe anasema ni siku mbaya kazini, akajaribu kitu kwa sababu bado michezo mitano, na uzuri Yanga ameshatuonesha katika mashindano haya ya Afrika zaidi ya mara mbili kwamba wanaweza kufanya comeback, zaidi ya mara tatu kwamba wanaweza kufanya comeback popote pale. Tuliona mchezo wa kwanza walianzia kwenye shirikisho, walianzia wapi?
Algeria.
Algeria. Sababu achana klabu bingwa, walianzia nafikiri Tunisia na ile timu ile nani ile mwito Monastir, Tunisia ilikuwa ile, wakafungwa 2-0, wakaja hapa wakafanya comeback mpaka wakafika wakaongoza kundi na kafika finali kwenye shirikisho.
Msemaji Monastir.
Tumeona kwenye Champions League mpaka raundi ya kwanza yote inaisha, Yanga kavuna alama 2 tu, lakini katika raundi ya pili kavuna alama 6 katika michezo mitatu na amekuwa wa pili na ameingia robo finali. Tumeona robo finali dhidi ya Mamelodi alivyocheza. Kwa hiyo Yanga si timu ya kuikatia tamaa, kwa sababu wanataka uangalie tu quality ipo, timu bora ipo, isipokuwa kuna form tunakuwa nyakati ngumu nazipitia. Kwa hiyo naamini bado ana nafasi ya kutuonesha, kwa sababu ukisema oh kuna ugumu huu, Mazembe kashapiga nje na ndani na huyu Yanga. Yanga kashapiga mtu kule Algeria mara mbili, kampiga mtu Tunisia, kampiga mtu Algeria. Yaani Yanga kaenda ndani katika falme za Kiarabu, Yanga kashapiga watu kule. Kwa bado Yanga ana nafasi ya ku maintain nafasi yake na kuweza kufika robo finali.
Hivi Yanga kwa unavyowatazama wanashuka ama wanaporomoka?
Yaani wapo kwenye safari sasa ya kuna mawili, kushuka maana kuna afadhali, kuporomoka ndo hiyo ndo inabidi tena maana yani football iko hivi, timu inavyoanza kuitengeneza ndio kama mnaanza safari ambayo mafanikio yake yapo, yani mnaona kama mlima mnavyoona mlima hivi, kwa mnavyokwenda pembeni ndio kuna mafanikio mnapokwenda. Mwisho wa siku mnaweza mkafika mpaka juu ya mlima kabisa, mkakaa kule juu. Yani hiyo ndio inakuwa ni ubora kupitiliza. Yani hiyo timu yenu yani hiyo haina baya yani. Si wachambuzi, si hata mpinzani na Yanga si mchezaji mpaka mpinzani afanye anasifia yeye. Kwa sasa hapa kuna mawili. Urudi hivi sio mbaya, kwa sababu ni bora urudi hivi ni rahisi kuanza tena kuupanda kuliko kuporomoka hivi. Ukiporomoka hivi maana yake kabisa uzunguke ule mlima uje tena uanze upya. Sasa wakati unazunguka mlima nategemea kuna nani hapa kati naye ameshajipata. Hicho ndio ambacho kilichokuta Simba mfano. Walifika mpaka hapa wakaporomoka kabisa. Kuporomoka wakati anazunguka hivi unakuta Yanga washajipata. Pigwa tano, pigwa ngapi, imeshafa nzuri. Kwa mpaka uje naye yaani umpate sasa, usubiri mawili. Aporomoke au ashuke aje alipo ulipo wewe. Shamba nzuri. Kwa sasa hivi Simba wanasubiri yani Yanga aidha ashuke, yani aporomoke kabisa au ashuke mje kwa level moja. Au haiwezekani umfuate kule Kule alipo. Kwa hiyo Yanga imeshuka tu kiwango. Haikuporomoka bado. Yaani haijakwisha Yanga bado. Hata ukiangalia bado wachezaji bado wazuri, hata umri wao ama yani pale mtu mzima pale tukasema labda ni Aucho kwa wale wanaanza Aucho na Chama ambaye anzi mara kwa mara. Ndio watu wazima. Waliobaki wengi bado umri mdogo, Boka mdogo, Yao Kouassi mdogo, Baka mdogo, Job mdogo, na ukija pale Mudathiri mdogo, ukija pale nani Aziki mdogo, Pacome mdogo, Nzengeli mdogo, Dube mdogo, Mzinze mdogo, sui nani ule Musonda mdogo, wote umri mdogo. Ni Aucho, Chama, Diarra mwenyewe mdogo, labda na ngine labda kina Shobo kidogo kidogo ages, lakini ambao na asilimia kubwa ambao ages zimekwenda sio ambao wapo kwenye first 11. Kwa hiyo ni kiwango tu kimeshuka, hawakuporomoka. Kwa hiyo mtoto ambaye anashuka kiwango ni rahisi siku yote kurudi kwenye kiwango chake. Na ndio maana ukiangalia wachezaji Yanga kwa kushuka kiwango, moja ni wachezaji kutokuwa katika form zao, katika viwango vyao. Ndio maana timu lazima ifanyaje, ishuke kiwango. Sababu kimwangazi Ziki sio ule msimu uliopita. Pacome anaingia, anatoka. Kuna game anakupa, kuna game kama muelewi vile. Nzengeli kadhalika nani ndo anajitutumua kiasi kama Nzengeli wa mwaka jana. Ukija kidogo huku wananiliu kwa nani Baka ama kuna makosa mengi msimu huu. Ushauri mzuri, kuna makosa mengi, lakini makosa mengine machache ndio ambayo anaadhibiwa, mengi yanakuwa wale wanafanya makosa hawana akili ya kumwadhibu. Shaifa mzuri. Job at least namuona yupo ya kuasi ndio kadhalika kabisa, mara injury, mara kaingia, mara katoka, ni sio wale ambao unaona. Kwa hiyo maana yake kwamba ikiwa siku wakarudi kwenye form zao, kwenye viwango vyao, wanarudi kwenye lile eneo lao. Hapa inaitwa top performance. Hapa atarudi. Kwa maana yake ukiangalia uzuri hivi viwango vyao vimeshuka wakati gani? Vimeshuka katika wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Shifa mzuri ni Yanga anapoteza michezo wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Kapoteza mechi mbili kwenye ligi, kaachwa na pointi 4 na ana kiporo dhidi ya anayeongoza. Kapoteza kwenye klabu bingwa, zimebaki michezo hiyo. Sasa hii ni bahati iliyoje, maana yake kwamba kuna nafasi, kuna room ya kusemana, ya kuambizana, kuangalia makosa yako wapi ili wachezaji warudi kwenye form zao. Kwa maana wakirudi tu bado wapo kwenye mbio za ubingwa. Ushafahamu mzuri? Kuliko timu unakuta timu inafanya vizuri mwanzo, alafu inakuja sasa kufika hatua ambayo sasa ndio bad performance kipindi ambacho ushafahamu mzuri. Kwa Yanga wana bahati hiyo. Tena natakiwa mashabiki wasiwe tena na jazba, wasiwe tena na hofu wala pressure wala kuna timu yao bado ni bora, timu yao bado ni nzuri. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira. Ushafahamu mzuri, kwa sababu wale ni binadamu na wanacheza na binadamu wenzao pia. Na unapokuwa bora watu pia wanajifunza kupitia wewe ubora wako. Kwa hawaji vile kama walivyokuwa wanakuja mwanzo. Wanasema uje kwa akili zako. Kumbuka msemo uje na akili zako. Kwa sababu watu wanakuja na akili zao. Ushafahamu mzuri? Kwa maana yake lazima ugumu unapatikana katika michezo yenu. Kwa hiyo cha kushukuru kwamba bado ligi ni mbichi. NBC Premier League kuna makumi matatu, mimi nasema kumi la neema, kumi la maghfira na kumi la rehma. Ndio kwanza tumekata kumi la kwanza. Kuna makumi mawili. Si mechi zipo 30. Kuna makumi hayo yamebaki mawili. Mechi kwa Simba mechi 19, Yanga mechi 20. Yaani bado sha nzuri. Ukija huku kwenye klabu bingwa kuna mechi 5 zimebaki. FA bado haijachezwa. Pressure ya nini? Yaani maneno ya nini? Watu kana viongozi wao kisa nini? Kufungwa mechi 3 dunia hii, nani asiyefungwa dunia hii?
Lakini Momo, Yanga wamefungwa mechi 3, wameruhusu goli 6, hawajafunga hata goli moja. Mashabiki wao.
Yaani iko hivi, katika siku zote timu bora ilivyo, timu ikiwa bora iangalie ikifungwa. Haifungwi unavyojua yeye, inafungwa tu kawaida. Kwa sababu wewe unakuwa na tabia kunyanyasa wenzio. Si ndio? Kupiga zio 5 5 5. Siku utakifungweni lazima ni ufungwe kweli. Mfano mzuri nikupe Liverpool. Tumetoka kuwa mabingwa si wa Premier League. Rani muda mrefu. Tumekula 7 na Aston Villa. Sio Man U. Upo vizuri? 7 nani?
Aston Villa.
City ya Guardiola naona hii. Acha kupigwa 5 na Leicester City. 5 na Leicester City. Ushafahamu vizuri? Bingwa wote mjua yeye duniani ambaye anafunga funga watu bingwa duniani. Siku anakuja kupitia kipindi kigumu. Hakiwi cha kawaida tu kidude. Unabondwa kweli yani.
Sababu pale inakuwa ni kama ni kuamsha kwako, kwa sababu ukiwa tabia ya kupiga watu au tabia ya kufunga watu kwenye ngumi, kupiga watu kwenye mpira, kufunga watu, inaingia ile hali ya kujiamini kuanzia mashabiki, viongozi, hata wachezaji. Kuna mambo za mnayaona mkaachwa mfano tunaweza ukasupport kabisa bana, sisi juzi ule mchumba vipi ule, yaani mkasupport sababu gani? Si mnapata ushindi. Sasa mkiwa mnafungwa ndio akili zinarudi sasa. Achaja boss hizi sielewi. Afu juzi nikutana na Azizi club kule katafuta nini? Yaani akili inafanyaje?
Inarudi.
Kwa lazima hivyo vitu mvipitie. Ndio nikasema vipi? Yanga na bahati moja haya mambo wameanza kuyapitia nyakati hizi. Yaani nafananisha hivi vitu kama nafananisha kipekee Simba kati Yanga ndio kibakuli, Simba ndio Simba ambayo ya moto. Simba ndio kama hivi, anaharibu mapema. Yanga nakaga juu kwa naongoza ligi we jioni kanisi Simba na kaimara, Simba bingwa. Ushafahamu mzuri? Iko kama hivi Simba bwana. Nasikia bwana Mtibwa kadraw. Sio kaenda wapi kadraw. Ya Yanga na juu kwa pointi 6. Yanga tabule wenzake jioni huko. Unaharibu mwenzio anashinda. Sasa wakati unaharibu wewe unaharibu wakati ambao sasa mwenzio ndio anakwenda kuwa champions. Wewe unashuka chini. Kwa hiyo bado Yanga wana nafasi kubwa sana, kubwa mno ya kutetea mataji yao. Hawajapoteza. Yani kuna ile kufungwa kwa direction, kama umefungwa umetolewa klabu bingwa, umefungwa umetolewa FA, umefungwa umeacha pointi 10 kwenye ligi. Hapo watakiwa kweli wakae wala walaumiane. Unafungwa lakini unacho pointi 1 na naongoza ligi tena una kiporo. Unafungwa klabu bingwa na Al Hilal, wewe una pointi 0, anafuata 1-1, anaongoza na 3. Kweli? Yaani ukachanganyikiwe. Unafungwa bado FA haijaanza. Sasa unafungwa nini wewe? Umefungwa una ngao ipo kabatini. Msimu huu hujaisha. Sasa unachanganyikiwa nini? Hivyo nategemea katika mechi 50 zote ushinde zote, wewe nani? Hata ingekuwa kuna mechi kwa malaika kwa malaika wangekuwa wanafungana. Si wote na miujiza, lakini lazima kuna mmoja angemzidi mwenzie angemfunga tu. Sababu ndo mpira upo namna hiyo, football iko namna hiyo. Hakuna timu ambayo duniani ukasema eti haitofungwa. Msimu ulioisha Bayer Leverkusen kacheza mechi takriban 49 bila kupoteza. Yaani mashindano yote kafunga mechi, lakini angalau sare ziko pamoja.
Vijola tu.
Vijola tu kama labda na shughuli. Ushaona vizuri? Arsenal alikuwa anabita kwenye ligi, lakini kafungwa kabingwa huku, kafungwa kwenye FA, kafungwa Carabao. Kwa hakuna mtu ambaye katika msimu mzima usipoteze, kwa sababu ule mpira hachezi maroboti. Hiyo PS yenyewe, PS vikatuni. Kuna muda mwingine vinachoka mwe kwenye hivi vikatuni. Yes, vinachoka muda mwingine unakuta kwa wale wachezaji nini ile ya career manager ile wanaijua ile. Unakuta kwa siku unaweza kucheza mpira ukangacheka hivyo wote wakawa na njano wale. Yaani wako wamechoka wachezaji wako, hawana kijani. Sasa ikiwa katuni unachoka itakuwa binadamu. Kwa lazima nyakati wapitie. Kwa nyakati kama hizo wakipitia hawatakiwi wao ndo kwa sababu ya kutaka kutukana viongozi wao, sababu ya kutaka kuonyesha kwamba timu yao ndo mbovu. Hapana, watajitoa kwenye reli wenyewe, kwa sababu na mpinzani wake anachofanya yeye anampush ili kutoka kwenye reli. Ni mpingane mbishane. Kumbe ni mambo ya kawaida katika football. Mmefungwa, piga makofi, join kati, shughuli imeisha. Kuna siku naye atajukwaa tu mtu mtanza naye speed hata tatu, ngoma inaelekea.
Ricardo, kocha, kuna watu wamemtupia lawama German Machine. Misi Gamondi wako sawa ama tuendelee kumpa muda German Machine?
Kwa yani ukiangalia Yanga ni ile ile ya Gamondi. Ile performance ya juzi ni vile vile kama ilivyokuwa performance ya Gamondi katika zile mechi mbili. Ushaona nzuri eh? Afu uweze kumlaumu mwalimu ambaye amekuja katikati, yani msimu upo, yani upo robo yake kidogo, kwa sababu hajakuwa na pre-season nayo yule, alikuwa ni mwalimu mwingine mwenye pre-season, yeye kaja akapewa timu, ndio baada kikosi ambacho chokipanga ni kile ambacho chopanga Gamondi. Mara nyingi mwalimu akishakuja kutoka maizi anaombaga tu first 11 ya mwalimu, anaomba ripoti ya mwalimu wake, mwalimu alipita. Anapita kwenye, yani anaishi kwenye ile ripoti. Kwanza kimfumo anaishi kila kitu. Sababu gani? Kwa sababu yeye ukiangalia toka achukue timu Uramovic, si ndio? Ana kwa siku ngapi? Anakuwa na siku 4, siku 5, 6.
Siku sita.
Na kwa bahati mbaya katika sita hizo kuna baadhi ya wachezaji hakuwepo nao. Sio nzuri. Sasa utamlaumu vipi mwalimu? Bado. Bado yani kuna mechi zipo za kusema mwalimu hataki alaumiwe. Bado yani hata juzi ukiangalia Yanga unaona kabisa kama Yanga imecheza kutokana na ripoti. Yaani mwalimu kacheza kutokana na ripoti iliyoachwa na Gamondi. Ndio maana ukiangalia ile Dube, Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki. Kama nikopo Aucho pangeanza Aucho, Mudathiri, kama nikopo na Boka angeanza Boka ya Ukwasi.
Hapa angecheza yule Jobu yule. Lakini ingekuwa kama ni mwalimu tungesema tungemwona Mwamnyeto, Shabo, tukisema mwalimu kweli, mwalimu mpya Mkude, lakini wote hatujaona yale. Maana yake mwalimu pale kafuata ripoti. Na ndio tukifahamu ni marekebisho machache sana mwalimu anaweza akayafanya tena ya kimbinu. Sio bwana, eh? Lakini mara nyingi kocha akishachukua timu wa ambayo amekuta katikati huwa anaondoka na ripoti ya mwalimu ambaye aliondoka. Ndio maana nakuta timu zote duniani moja ya ripoti kikosi kinachokuwa kinachoanza ni nani, na kiangalia anaangalia asilimia kubwa katika chaji ambayo alikuwepo nani alikuwa anacheza sana, ndio anaangalia hivyo, kana na huyo na huyo, okay, hii ndio ilikuwa timu yake. Mfumo anaangalia mfumo gani ambao waliuzoea ni 4-2-3-1, okay, atakuja na mfumo huo kwanza. Alafu sasa kila anavyozidi kwenda sasa, anavyoona mazoezini ndio yeye anapozidi kubadilisha sasa aina ambayo anaitaka yeye. Ushaona nzuri. Ndio maana makocha wengi sana wanapenda sana kupata pre-season. So pre-season unaandaa kilicho chako. Lakini katikati ya msimu inabidi ufuate system ya yule mwenza wako huku ukiendelea kubadilisha timu kidogo kidogo. Na ndio maana nataka kuangalia juzi naona kabisa kama bado ilikuwa ni style ile ya Gamondi. Sio nzuri eh? Kwa mwalimu ule mwalimu ndio bado yupo sasa kwenye kuchange gia kidogo kidogo, mwisho wa 12 akamue ngoma hiyo ondoke zake. Asante. Nafanya mazinga umbo kaka.
Sawa, Ricardo, moja ya kudere yako ni kutaka kumsaidia Prince Mpumelelo. Momo anamsaidiaje Dube? Au kwa kuwa siku ile walikusindika kwamba wewe ni mwananchi wakina Ally Kamwe hapa ndio ukaamua sasa kuyavaa majukumu ya wananchi sasa kuamua kumsaidia Prince Mpumelelo Dube. Na kwa nini unaamini Dube anatakiwa kusaidiwa? Kwa nini uamini kwamba Dube anatakiwa kuongeza juhudi mazoezini na kwenye mechi?
Ajua kuna hali, kuna juhudi ambayo ni shule ya msingi. Alafu unajua ukimwangalia Dube unaona kabisa mwenyewe ana juhudi, anatamani kufunga. Yaani ukimwangalia Dube mwenyewe, yaani kwamba unajua kuna mtu I don't care. Kuna hali inamkuta hata ajali. Alafu mtu anaona kabisa huyu mwenyewe anaumizwa na ile hali, isipokuwa hawezi kuonyesha nini kama mimi naumizwa na ile hali. Ile hisia zake unaona kama da, mimi sio Dube yule ambaye Ali Dube ingekuwa atumjui ndio tumemwona Yanga tukasema Yanga amepigwa. Chanzo ile Yanga bado amechukulia jeraha sasa ndio eh. Lakini Dube huyu anafahamika toka alipokuwa Azam. Ni majeraha tu ndio amefanya Dube asiwe top scorer katika nchi. Majeraha tu. Lakini sio performance yake. Dube huyu anafahamika, kashaadhibu Yanga, kashaadhibu Simba. Dube huyu tulikuwa tunaona kabisa Dube huyu popote pale unapompiga mpira awe na beki mmoja ili watatu anaweza kuondoka nao. Dube huyu kaja Yanga, tumemuona kati Yanga naanza Dube pre-season, ulimuona Dube alivyokuwa moto pre-season, umemuona mpaka kuja kwenye ngao Dube ulimuona eh? Tulimuona shughuli yake kwenye ngao eh? Dube afunge lakini sio katengeneza nafasi, nakumbuka eh? Dube unaimuona huyu na Azam mwenyewe kapiga bonge moja la bao, lakini kadri ambavyo siku zinazozidi kwenda mbele ndio giza kwake kunafanyaje linaongezeka.
Okay.
Sasa kuna wakati unajua kuna ile hali ya kimchezo kwamba striker labda ukisikia striker anapita wakati mgumu, mfano kama kumbuka Mayele kipindi kile alikaa michezo mitano bila kufunga, si ndio? Lakini mitano hiyo ulikuwa unaona kabisa vurumai zake uwanjani unaziona, ila kwa afungi tu. Huu ndio wakati mgumu. Sasa Dube yeye sio tu afungi na mpira wenyewe kabisa kausahau. Si umefahamu vizuri? Maana kuna ile kufunga at least. Yaani Dube uone kabisa kwamba yaani huyu ni striker. Alafu unaona Dube kwa hivi hajaumia Yanga, hana jeraha. Yaani hayupo tu. Mfano kama juzi uliona kuna mpira fulani kapiga counter ile. Kaikiwa na sisi pap. Dube beki yule mmoja kabaki tabu ya wenzake. Unamjua Dube? Mpumelela. Angescrew kule. Lakini ule mpira alivyopiga mpaka kwa juu ya control na mguu gani? Kushoto ama kulia? Chali kaenda chini. Yaani hayupo. Na hata mwalimu kumwacha amaliza mpaka anamwacha mwalimu amaliza mpaka dakika 90. Ni labda kumtafutia kitu fulani hivi ambacho yani kimrudisha kwenye mchezo. Kachora che kaandika mpaka t-shirt, ile t-shirt nyeupe aliandika paka kuna kitu mle ndani, lakini akamwambia wewe utaivulia chumbani. Mashabiki hawaoni. Kwa hiyo na asikwame mtu, husda zipo, hasadi zipo. Sababu Dube usajili wake haukuwa usajili wa kawaida. Ni tishio kwa wenza wake anacheza nao, na pia ni huzuni kwa alipotoka. Unaona vitu viwili hivyo. Huzuni na tishio.
Tishio kwa aliwakuta pale. Kamba Mpumelela. Mtu Mpumelela. Sawa nzuri. Na mpaka Yanga jua kumchukua Dube maana walikuwa na uwaba striker. Na walikuwa na wish kubwa kwa Dube. Sio tu viongozi, hata wewe mwenyewe Ali, wewe unajua sababu ulikuwa una wish kama Dube kaja pale. Sasa kukosa magoli basi. Si ndio eh? Lakini from nowhere tunaona mtu kuna kushuka na kuporomoka kabisa. Yaani kaporomoka.
Chamanza alikuwa anasema anamzimia taa.
Na kama vipi kama mzima hata Chamanza mzima taa. Juzi kama simona jua kali. Au kwa yani ule, kwa hiyo cha msingi hapo ni Mwenyezi Mungu tu kumfanya ni kumwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio muweza kila kitu. Kumfanyia ninasema wepesi na kumuondoshia giza alilokuwa nalo. Unajua anasema mtu yote ambaye ni mwenye kitu atakiwa afanyiwe wepesi tu. Na aende kule Dube mfano, aende kule kwenda kumloga mtu, oh, nakuja hapa nataka sui fulani, mguu upite, a. Anakwenda kule kujitayarisha yeye mwenyewe, kujiondoa yale mikosi aliyokuwa nayo. Na wala ambii fulani kakuchezea, wala ambii hivyo. Kwamba tu yani oh, jiona nyumba yako, hawezi kuambiwa hivyo. Hiyo ubaya wa mambo haya ya wachezaji haya, waweza kukuta sengine namba 8 ndio anakufanyia mambo haya. Sasa sitoka mwenzio juu. Hiyo mpira wa ajabu eh. Mimi nakumbuka zamani katupa katujao. Kuna mtu mmoja alikuwa fullback. Fullback, yani fullback. Sasa kwa siku teacher akamtest akamweka striker mazoezini. Kocha akamjaribisha tu akamweka striker mazoezini. Kwa hiyo kumpanga mazoezini, akamweka striker mzuri akanafunga mazoezini. Ah basi itakuwa namba yako huku mbele kwa kwanza sasa hivi. Basi yeye ikamjia ile striker ile. Sasa hiyo kuna makonta tupo pale ndo namba zetu nini. Alafu tupo wengi kule juu. Kwa hiyo kumjia tuanza vipi wanaweza tuarusha. Sikio bana, mtu aingia magetoni kwa mshikaji kakutana na mbonge mmoja wa elizi hapa kakuta. Kocha kabidi yake kikao, jamaa jamani. Msirogane nyewe kwenye mtaniulia timu yangu. Bora mtu aniroge mimi ili nimpe namba. Yaani bora mtu mroge kocha akupende. Lakini unapomroga mchezaji mwenzio unarostisha timu. Timu inarudi nyuma maana yake, sababu mfano leo hii haya ingekuwa mambo ya Ulaya hapo. Sasa Madrid inataka Champions League, unamloga Ronaldo. Atafunga nani magoli? Makomoko hivi hiyo urekodi viangalia hali. Haya Argentina huku si naye nani yule Martinez ndiye akamloga Messi. Haya nani angefunga magoli? Umeona vitu vingine vilivyo? Kwa kuna mambo bora umloge na niliu Carlo Ancelotti akupende tu, akupange. Mwisho tuseme bana kama sio Carlo Ancelotti basi itakuwa Vinicius. Hata tuseme hivyo kuliko ukamharibia mwenzio, kwa sababu unapomharibia yule umharibia mwenzio, unaiharibia timu, kwa sababu timu imewekeza kuamini kwamba huyu atatupa kitu na kweli hicho kitu anacho. Wewe unapoenda kumrostisha yule, maana yake unarostisha timu. Sema mzuri, kwa sababu zingine unakuta wewe una mapungufu kibao nayo. Mwingine na mwingine tena yeye, sasa mwingine fullback kabisa, mwingine kiungo kabisa. Na ukikaa nao watu ndo unajua hivi vitu, sababu wanakusimulia mambo, mtu anakusimulia kabisa. Mtu anakusimulia kabisa bana, una na hiki una hiki, mimi sielewi, naona kabisa mipango hata sielewi. Na hapo watu ambao wanakumbuka zamani, yupo mtu anakumbuka zamani kidogo, ilikuwa hii klabu ya Yanga zamani kidogo, afu wote walikuwa viungo wale. Basi mshikaji kweli siku hiyo wako wameenda kucheza mechi Mwanza na Toto, ikabidi mwalimu sasa mpange kwa umeumia wale ndo katoka kupona huko, akapoa jezi bwana, utaanza namba 8. Kitendo cha anainuka akachukua jezi tu, yeye anainuka tu, msuli hapo hapo kaustoa msuli cha hapo hapo msuli umemkamata, akachoza jezi akamtupia yule kiungo ambaye inasemekana ndo amfanya mambo, akamwambia bro, cheza yeye basi ufaidi. Unaona mambo jamaa simulia, mshikaji akabaki mnyonge, na huyu jamaa ambaye hivyo mpaka sasa hivi yupo naye ni kocha pia sasa hivi yupo. Kwa hiyo watu wa mambo yapo. Shona bwana, yani katika mpira watu wazungukana sana mambo. Wanafanya sana naniliu mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu kila mtu anataka alinde mkate wake. Sasa ilivyo yani unaruhusiwa kujikinga mwenyewe, kuomba dua zako kwa ajili ya Mungu akuepushe na hasadi na husda, lakini sio kwenda kumkandamiza mwenzako.
Kwa sababu kama wewe vile unavyotaka kutafuta riziki yako ule na familia yako, na yule pia ana riziki yake. Na yupo mchezaji mmoja muungwana sana mchezaji. Mimi na vitu vingi hali kaunga ngano. Huyo mchezaji alishakwenda kwa mtaalamu, akaambiwa mtu fulani ndio anakufanyia mambo, na hapo hutocheza mpaka huyo mtu aondoke au wewe uondoke. Basi yule mtaalamu akamwambia, lakini kuna option hapa, tumkate miguu. Mfano yani umtengeneze kibuyu tu. Huyu jamaa akasema haiwezekani. Huyo riziki yake wamwache tu. Tukimkata miguu maana sasa atakula wapi? Na haya maisha yake. Yaani mwana alikuwa na huruma mwenzie. Na kweli Mwenyezi Mungu kampa kubwa. Yaani hiyo timu ilimwacha. Lakini Mungu alimpa kubwa zaidi ya hilo. Kampa. Sababu gani? Ile huruma tu alifanya pale. Mwingine akasema buyu Buyu kama tende ile hapa liponi.
Baya ubora.
Urudi tena uwanjani. Na watu wanaweza hivyo vitu. Ushaona watu wanaweza hivyo vitu. Watu wana roho ngumu. Hiyo kuna vitu imezaliwa huko, haimjui Mungu, vitu imezaliwa huko, haijui binadamu ni nini. Kitu na roho mbaya, alafu napata nafasi nakuja Yanga. Au mwingine anakuja Simba na kudada kimi na kwa wewe ne. Nipotoka mimi huko pagumu. Anakupoteza tu. Akutoka kwenye timing, haiko hivyo. Tunane huruma kibinadamu. Tunane huruma kwa sababu ile ni faida na manufaa ya timu. Sio tu wewe binafsi. Kama binafsi tutakuwa chochote peke yako timu nzima. Uwe beki wewe, winga wewe, haya tutakucheza cheza wewe sasa. Haiko namna hiyo. Wewe onyesha uwezo wako, jikinge tu kwa maslahi yako mwenyewe, jiombee dua, sio na hasadi nini basi. Baada hapo kiwango chako ndio, au la uwezi basi kampiga kibuyu mwalimu huko. Akupende nini? Awe nakupanga basi, uwe na love nini. Na hata mwalimu mwenyewe pia utaangalia muda mwingine anaweza kamloga na kwa haja jamani kweli umenoga, lakini ndio hapa anaangalia nani ambaye anaweza kanifaa zaidi, bwana hali nzuri.
Kwa fomu ya Simba, Ricardo, unazungumziaje?
Toa damu leo.
Simba Sports.
Fomu yake? Haya. Unajua Simba, unajua kuna ubora alafu kuna kupata tu ushindi. Sema nzuri. Simba bado kwa ule ubora ambao Simba tunafaa. Unajua kuna wakati usiseme tu Simba bana timu nzuri hizo nini, bado yani wamejitahidi, wana wachezaji wazuri ambao yani hawana quality kubwa ila wana wachezaji wazuri, na sio wazuri wote katika wale ambao wasajili, wapo ambao wanaweza wakaanza kujenga timu kupitia wale baadhi na wakaleta wengine ambao wenye ubora zaidi, timu ikawa imara zaidi. Yaani wapo. Ndio maana sasa mwalimu wao ana option, aliweza akampanga huyu, kisha akampanga huyu, na bado timu ikafanyaje? Ikapata matokeo mazuri. Ila tu performance inakuwa kuna wakati inakuwa haiwi katika ubora wake, si ndio? Kwa katika hizi mechi mbili ziwi ya Mwanza pamoja na hapa, Simba wamevuna alama tu, lakini performance bado. Lakini ni kawaida katika mpira, kwa sababu timu yote inajitafuta. Cha kwanza, najua Simba ukiangalia haitafuti kucheza mpira mzuri kwanza, wala haitafuti kuonekana wao ni wabora kwanza. Wanachotafuta wao ni kurejesha mataji yao. Mimi nakuwa nawaelewa na inabidi hapo waelewe mashabiki. Wanachotafuta wao Simba ukitazama ni kurejesha mataji yao, kwa sababu unaporejesha mataji ndio unaweza ukashusha pressure ya msimu unaofuata kucheza vizuri katika ligi. Msimu mzuri kama alichofanya Yanga. Sasa lakini ukiwa bado huna taji, ni ngumu sana kuamini kwanza katika kujenga muundo timu icheze vizuri, yani ni ngumu sana. Utaamini kwanza kwamba tufanye mkakati aina yoyote, hayo mengine yataongeleka huko baadaye. Ndio maana jana ukiangalia mchezo jana, Simba amevuna tu alama, lakini sio Simba ile ambayo tunaifahamu sisi. Benjamin Mkapa ule mpinzani anapelekwa ambush mpaka akasema ya unabaki tumekuwa madawa nini? Ile ambush ambayo wanafanya jana ule moto ambao unapelekewa. Lakini jana kwa kabisa jamaa walikuwa kama wapo nyumbani nao. Yaani kama sio uzembe wao penalty ile, maana sasa hivi zingekuwa mawili sare. Kama sio sare basi kuna nafasi ambayo wengine ambao walipata jamaa alifanya uzembe, tukisema Simba sasa ikafungwa 2-1. Lakini jana ukiangalia Simba hata zile nafasi kutengeneza ni ahlab sana. Si Simba ambayo naijua mimi ambayo ikicheza kimataifa unakuta yani wanakosa magoli tu. Tumeona Simba na kina Al Ahly hapa na kina Wydad, unaona jinsi wanavyokosa magoli wao. Mpaka wanasema Simba anakosa magoli. Lakini jana haikuwa hivyo, nafasi zilikuwa chache sana ambazo Simba wamezitengeneza.
Lakini nafahamu kwa sababu hiki ni kipindi ambacho cha kuvuna alama ili urejeshe kile ambacho ulicho. Lakini ukiangalia timu yao wamepata vijana wazuri katika 20 basi wapo 8 mpaka 10 ambao wanaweza kuunda timu bora ya misimu inayofuata. Kwa hiyo kuchobaki hapa sasa inatakiwa wasiende tena na kusajili kwa miemko. Yaani hapa takiwa sasa toa mtu weka mtu. Toa mtu weka, unajua zile usajili hivyo. Wasifanye tena kama mwanzo zile 10 10, toa mtu weka mtu. Kwa hiyo toa mtu weka mtu manake unafanya maboresho mazuri kwa wale kuwepo, maana utabaki na bora na ataingia bora zaidi. Lakini wewe useme tu utoe tena 10, ongeza tena 10, bado utabaki katika engo ile ile vile vile, yani kesi utakuwa tu unaanza. Lakini ukiangalia wapo kwenye ushindani vizuri, bado wana nafasi na wao kama kuwa mabingwa, hiyo nafasi wanayo na ubora wao upo, lakini huwezi kupima ubora wao kwa walivyokuwa Yanga, ila kwa wengine mbingu na ardhi wameacha mbali sana wengine. Kwa naamini wanaweza wakapata kitu katika msimu huu kwa timu waliokuwa nayo.
Shukrani.
Asante sana.